Kumiliki simu katika miaka ya sasa ni suala la kimsingi ikilinganishwa na miaka 15 ama hata 20 iliyopita, ila inakera na hata kukereketa zaidi iwapo una simu ila haikusaidii kutokana na kukosa mawimbi ya kupiga simu hiyo. Hiyo ndio kero kuu kwa sasa kwa wakazi wengi wa eneo la Lontolio, eneobunge la Laisamis, kaunti ya Marsabit, kwani licha ya wengi wao kuwa na simu ya rununu haiwasaidii pale nyumbani kwao kutokana na ukosefu wa mtandao wa simu. Ni asubuhi na mapema nafunga safari ya takribani kilomita 97 kuelekea mji wa Laisamis. Baada ya zaidi ya saa 1:30 tunatua mji huo, jua likiwa ang'avu kabisa, joto la kadri ikiwa ni majira ya saa 3 asubuhi. Baada ya mishemishe ya kiamsha kinywa na abiri bodaboda ambayo mwenyewe ananiarifu kwamba tuliandae vyema, kwani iwapo mafuta yataisha barabarani kupiga simu itakuwa changamoto kuu, hivyo tulichukua tahadhari kabla ya hatari. Kilomita 47 kwenda na kurejea si mchezo, aliniambia mwendeshaji yule. Baada ya kukwepa vumbi na kupasua vichorochoro vya aina yake zaidi ya kilomita 10, tunapitia kijiji kimoja kwa jina Nairobi, ambapo ndio mwisho wa kupata mtandao wa kupiga simu. Baada ya kupenyeza zaidi kwa stadi ya hali ya juu na kwenda kwa zaidi ya kilomita nyingine 10, tunatua eneo la Lontolio. Japo bado ni asubuhi, jua limeangaza, nyuzi joto ziko juu, si rahisi kumwona yeyote akitembea, labda makali ya jua limechangia. Kwa kuwa siwezi mpigia simu niliyekusudia kumpata, inabidi kumtafuta moja kwa moja, na bahatika kumpata mlengwa wangu katika zahanati ya kipekee ya Lontolio, Antonella Lekupes. Antonella ni muuguzi hapo, nampata akizungumza na mmoja wa wagonjwa wake. Muda si mrefu anatukaribisha na kunieleza kuwa katika location hiyo mtandao wa simu umekuwa jinamizi, ndoto mbaya haswa, kwani kazi yake ya uguzi inakuwa na changamoto nyingi, ikizingatiwa kuwa wakati wa dharura hawawezi kupata msaada wa dharura. Wanasema kuwa viongozi wao wamewafeli sana.
Kwa majina naitwa Antonella Lekupes. Mimi ni mkaji wa Lontolio location. Wananchi wa hapa wametaabika sana kwa miaka mingi sana bila network. Hakuna wakati hawaongelei juu ya shida ya network. Kwa mfano sasa wakati wa hospitali, kama kutakuwa na emergency, labda mama amepata shida juu ya ujauzito, amejifungua, amepata shida huko nyumbani, nasa ataondoka, ana haya pikipiki, anaenda kwa town ya karibu kama Nairobi, anaenda kupiga simu ndio ili ambulance akuja achukue huyo mama. Na kama ingekuwa na network angepiga tu simu alafu huyo mgonjwa akujiwe. Mnajua kwamba network inasaidia pali pengi, inasaidia maidara yote ya serikali. Na tukipata network kwa Lontolio, najua wakaaji hapa watasaidika sana.
Anasema mtandao kufikishwa eneo hilo ni jambo la dharura sana linalohitajika kwa sasa, hata kushinda masuala mengine ya kimsingi. Anasema fauka ya kuhangaika kwenda kusaka mtandao, bado anasema huenda ikawa ni fursa nzuri ya kibiashara ya kutoa na kuweka pesa kunoga.
Na kama network ingekuwa hapa karibu, maduka mingi ya M-Pesa singekuwa imefunguliwa. Hii wazee wa kongwe hawangekuwa wanasafiri mpaka Laisamis kutafuta msaada. Wakati ile mashida hata maredi zikitokezea, hakuna network ya kupiga hata kwa ofisi ya serikali kusema iko wakora wamepitia hapa, alafu ndio ofisi ya security ipate kukuja.
Cha kushangaza ni kuwa kuna mikebe miwili iliyoning'inizwa juu ya nyumba mojawapo, ambapo anasema wakati mwingine mawimbi hupatikana japo kwa ugumu sana. Mzee wa manyata hiyo Gahire Lekupes, kwa masikitiko makubwa, ananiambia kuwa inagharimu pesa nyingi mmoja kwenda kusaka mtandao, kwani ili kupiga simu Inawalazimu kusafiri hadi eneo la Nairobi ambapo lazima ufike na pikipiki, swala ambalo ni ghali sana, kwani wanalipa shilingi 400 kwenda na shilingi 400 nyingine kurudi kwa pikipiki. Hata pikipiki hiyo pia si rahisi kupata.
Network. Na hawa hapana chukulika, amechukulika kazi yao. Na hiyo ni sasa, hii ni sheria au nini? Na komini ya mato hawa. Na sisi kuna shida mwenyewe. Na serikali iko haki kwa hapo. Si sisi peke yetu, hata serikali iko mapato yao na hata sisi iko mapato yetu. Kwa serikali anuumisha community ni maana hiyo. Hiyo ni kweli. Tafadhalini serikali sisi amuomba kama bado sikia kwa Jangwani, ongeeni serikali aletea sisi Safaricom hapo. Please. Serikali sinyamase. Kunyamasa alafu naongojea nini? Na hawa ndio maongozi sahihi. Na mimi natumia pikipiki kila saa. Mapikipiki anatumia kwenda network bali mrefu kabisa. Watu mingi kwa hapa community hawa isifikiri isiendi shauri hawa masaranda. Shauri ana network.
Mzee Lesoina Lea na Wachoni ananiarifu kuwa ni makosa kwa kampuni za huduma za simu kupuuza kilio cha wakazi wa eneo la Lontolio ambapo ina zaidi ya watu 8,000. Ameeleza kuwa hata wakitumiwa pesa kwenye simu zao hawawezi kufahamu kama ametumiwa. Mmoja anaweza kukaa na pesa kwenye simu hata zaidi ya mwezi bila kujua ana pesa simuni.
Naitwa Lesoina Lenagwelchingei, mimi ni chairman Lontolio. Tuko na gavana yetu Bichiro, na angefata yeye achukue hatua na serikali yetu ya Ruto akuje kutuwekea wapi hapa network, na tunataka network kabisa kabisa, sababu simu nyingi iko hapa na tutaka aende kufanya kazi nje, hata afadhali kufanya wapi hapa hapa kwetu hapa. Sasa angalia hii kitu sasa, kama tunakaa kung'ang'ana na hii kitu kuweka kitu kama hii kwa sababu ya network kidogo unapata na ni nini ndio unapata kidogo. Hii inaitwa mulika mwizi. Hii zingine sasa hatupati, si afadhali akuje kutuwekea.
Moses Lolpuske ameambia makala haya kuwa zaidi ya watu 8,000 wanahangaika kupata huduma za simu. Amerai na kuomba viongozi wa Marsabit na kampuni za network kuhakikisha kuwa haki inapatikana kwa wakazi hao, kwani masuala mengi ya kitaifa yanawapita.
Kwa ajili mara ingine hata tukipata kama mtu kama mgonjwa, inabidi tutafute pikipiki hata kama ni usiku, twende mpaka mbali mahali kwenye network tuongee na wale pia wanaweza tupea hiyo huduma ndio wakuja waokoe. Na unajua pia maisha ya mtu ni kitu muhimu sana, na pia maendeleo. Iko maendeleo mingi hatuwezi tukafanya hapa kwa ajili hatuna Safaricom. Na unajua saa hii Safaricom ndio hata network ile iko strong sana, unapata huduma mingi kama kutumaniwa pesa, kutuma pesa na pia kufanya maendeleo ndani ya hii location. Kwa hivyo mimi ningeomba tu Safaricom wasikie hiyo ombi letu na waweze kutusaidia kwa hiyo huduma.
Ananiambia kuwa licha ya kampuni moja ya mawasiliano nchini kuzuru eneo hilo bado hawajasaidika, huku sasa akitaka viongozi chaguliwa wasukumize kilio chao.
Yeah, kuna watu wa Safaricom waliwahi kuja huku na wakakuja kufanya assessment hata ya site, na mpaka kuna siku hata ndege ilikuja ililand huku na walisema tumesikia maombi lenu na tutashughulika kama watu wa Safaricom, na mpaka hadi wa sasa hatukupata jibu lolote mpaka saa hii.
Baada ya kurejea mjini Marsabit, nilitaka kujua vigezo vinavyoangaliwa na kampuni za kutoa mawimbi ya mawasiliano kabla ya kuweka minara yao ya mawasiliano. Nilimtafuta injinia wa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom katika ukanda huu wa Marsabit na Samburu, Boaz Okoth, ambaye ameniambia kuwa masuala mawili makuu wanayozingatia Ni idadi ya watu wa eneo fulani na pia usalama wa vifaa vyao.
Huwa tunaangazia idadi ya watu wenye wako hiyo eneo kwa sababu hili ni jambo la biashara na lazima wakati tunaiweka hiyo mtandao tujue kama itajilipa ama tutaenda hasara. Sasa hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni masuala ya insecurity. Kwa masuala ya upande ya usalama imedhoofika kidogo. Sasa utakuta kuna mtandao iko mahali pale, lakini ukiangalia kwa ukweli unakuta idadi ya watu si wengi vile. Sasa na hiyo sasa huwa sana sana inasimamiwa sana sana na serikali. Sasa ni kupea tu provider go ahead, weenda enda weka mtandao yako mahali pale, lakini sasa unakuta serikali huwa wanalipa.
Aidha, ametoa wito kwa vyombo vya habari jimboni Marsabit kuzidi kukumbusha wahusika na serikali kwa kupeperusha kilio cha waathiriwa kupitia vyombo vya habari, kwani ni mojawapo ya kilio cha wananchi kusikika.
Umejua sasa hii kazi Bwana Kosgei saa zingine inakuanga ngumu na unakuta tunasaidia na pia na watu wa media, kwa sababu najua hii eneo saa zingine inakuanga kubwa na huwezi tembea kila eneo. Kuna mahali sisi wenyewe huwa hatufiki, na nyinyi mkifika mahali pale mbele yetu inakuanga pia ni advantage kwa community. Pia hatupuuzi ile utafiti wa media, pia huwa hatupuuzi.
Na kwa mujibu wa afisa wa mawasiliano wa mamlaka ya mawasiliano nchini CAK Chimbiru Gimode, mipango imeanzishwa kufanya mradi wa elimu kuhusu uunganishaji wa mawimbi ambao utahakikisha kwamba shule zote za umma za sekondari na za msingi zimeunganishwa kwenye mtandao wa mawasiliano. Alieleza kuwa wakati wa awamu ya kwanza ya utekelezaji wa hazina ya huduma kwa wote USF, mamlaka hiyo iliunganisha shule 884 za sekondari za umma katika kaunti 47 kwa mtandao wa kasi. Lokesheni zilizounganishwa na mawimbi ya mawasiliano katika kaunti za Marsabit ni pamoja na Kituruni, Songa, Karare, Elhade, Balesa, Ndikir, Ngurnit, Lonyari Pichau, Badasa na hata Ilaut. Zaidi ya hayo, katika awamu ya tatu ijayo ya mradi wa kuunganisha mtandao wa simu, eneo la Lontolio anasema limeorodheshwa kuunganishwa na mawimbi hayo ya mawasiliano. Sasa ni jukumu la viongozi wa Marsabit kusukumiza kilio cha wananchi wa Lontolio ili kupata mtandao wa simu au network ili waweze kufanya biashara na hata kuweza kuwasiliana. Nikiripotia makala maalum jinamizi la mtandao Lontolio, jina langu ni Samuel Kosgei.